Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukiendelea kuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Mara baada ya michezo kadha wa kadha ambayo imechezwa leo katika viwanja tofauti tofauti, msimamo wa ligi ya Vodacom Tanzania umebadilika na msimamo unasoma hivi: timu ya kwanza ni Young African Sports Club wakiwa wamecheza michezo 21 na jumla ya alama 49, lakini pia timu ya pili ni Simba Sports Club wamecheza michezo 18 na jumla ya alama 42. Timu ya tatu ni Azam FC wamecheza michezo 20 na jumla ya alama 36. Timu ya nne ni Biashara United FC wamecheza michezo 21 na jumla ya alama 35. Timu ya tano ni KMC FC wamecheza michezo 21 na jumla ya alama 31. Timu ya sita ni Ruvu Shooting FC wamecheza michezo 21 na jumla ya alama 31. Hapa kwa KMC na Ruvu Shooting wanalingana jumla ya alama, tofauti ni magoli. Timu ya saba ni Dodoma Jiji FC wamecheza michezo 20 na jumla ya alama 28. Timu ya nane ni Tanzania Prison FC wamecheza michezo 19 na jumla ya alama 25. Timu ya tisa ni Polisi Tanzania wamecheza michezo 19 na jumla ya alama 24. Lakini pia timu ya 10 ni JKT Tanzania wamecheza michezo 21 na jumla ya alama 24. Timu ya 11 ni Kagera Sugar FC wamecheza michezo 21 na jumla ya alama 24. Lakini pia timu ya 12 ni Mtibwa Sugar FC wamecheza michezo 20 na jumla ya alama 23. Timu ya 13 ni Coastal Union FC wamecheza michezo 21 na jumla alama 23. Lakini pia timu ya 14 ni Namungo FC wamecheza michezo 16 na jumla ya alama 21. Timu ya 15 ni Gwambina FC wamecheza michezo 19 na jumla ya alama 20. Timu ya 16 ni FFC wamecheza michezo 21 na jumla ya alama 20. Timu ya 17 ni Mbeya City FC wamecheza michezo 20 na jumla ya alama 15. Timu ambayo iko mkiani hadi hivi sasa ni Mwadui FC ambayo iko namba 18 wamecheza michezo 21 na jumla ya alama 15. Jumla ya michezo ambayo imechezwa hadi leo ni 180 michezo ya kuwini 126, michezo ya kudraw 56, 54 na jumla ya alama ni 432. Nazungumziaje msimamo lakini pia na mechi ambazo zimechezwa hii leo? Unaweza ukashare maoni yako ipata comment kwenye comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.